Katika maisha ya utawala, uraisi ni nafasi nyeti sana katika utawala ama uongozi wowote ule katika ulimwengu wa leo. Leo wacha tufungue kurasa ni kusimulia Rais Fedhuli aliyefahamika kutokea Afrika, rais ambaye alishutumiwa kumlawiti askari wake akiwa Ikulu. Mimi ninaitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Leo tufungue kurasa ni kusimulia ukweli wa nini ambacho kilitokea kwa huyu rais aliyeshtakiwa kumlawiti askari wake Ikulu. Afrika imepitia utawala wa viongozi mbalimbali. Mmoja kati ya utawala ni kiongozi Nyerere ambaye aliyefanya makubwa sana kwa Tanganyika. Lakini pia tukienda huko Zimbabwe tunamkuta Mugabe. Lakini hivi unafahamu baada ya Zimbabwe kupata uhuru ilitawaliwa na nani? Sasa leo ngoja nikusimulie. Iko hivi: baada ya uhuru, Kanani Banana ndiye rais wa kwanza aliongoza nchi ya Zimbabwe, lakini aliishia kutengeneza historia ya aibu kwa taifa lake. Unataka kujua ni aibu gani ambazo alizitengeneza? Leo fuatana nami nikusimulie yote kuhusu huyu mwamba Banana kutokea huko Zimbabwe. Jina lake kamili alikuwa anaitwa Kanani Banana. Alichaguliwa kuhudumu kama rais wa nchi ya Zimbabwe mapema baada ya nchi hiyo ambayo ilikuwa koloni la Uingereza kujipatia uhuru wake mnamo mwaka 1980. Kwa miaka karibia 6 ya uongozi wake alifanya mambo ya ovyo sana, yani ovyo ovyo sana. Ilipofika mwaka 1987, Bwana Mugabe alishika madaraka na huo ndio ukawa mwisho wa Banana. Mwaka 1999, Banana ambaye pia alikuwa ni waziri wa zamani wa Methodist alipatikana na hatia ya makosa 11 ya kulawiti na kutumia vibaya mamlaka yake kwa unyanyasaji wa kijinsia na kufanya vitendo visivyo vya asili na wanaume. Wanaume hawa ambao wengi wao walikuwa ni wafanyakazi wake. Banana alikuwa na kesi nzito ambayo ilijumuisha ushuhuda wa ngono na watunza bustani, bila kusahau wapishi pamoja na walinzi wake, ambapo baada ya kutokea kwa kesi hiyo, kesi ilikuja ikafunika jambo kubwa na la maana alilowahi kulifanya huko Zimbabwe. Kipindi hicho ujamaa alimaliza ghasia za kikabila huko katika Matabeleland. Kipindi cha utawala wake, ghasia zilikuwa ni kubwa sana, lakini yeye alifanikiwa kuzimaliza. Ikumbukwe wakati kesi hiyo inaendelea, ilikuwa ni kipindi cha utawala wa Robert Mugabe. Kesi hiyo iligeuka kuwa aibu kubwa kwa Mugabe, hasa baada ya kubainika kuwa alifumbia macho yote haya, japo alifahamu nini ambacho kinaendelea. Mugabe naye alikuwa hata hapendi kupangiwa. Ukimpangia atakuangalia, atakusonya, atakupandisha, atakushusha, atasema we fanya mambo yako. Kwenye kesi hiyo miaka ya 1980 ulitolewa ushuhuda kuwa Banana alikunywa sana, alilewa sana tena sana, kiasi cha kushindwa kujiongoza mwenyewe. Siku hiyo pia alicheza kadi na mlinzi wake kabla ya kumpa dawa za kulevya na kumbaka katika zulia la Ikulu. Hata hivyo, kwa wakati wote Banana alizikana hizo tuhuma na kusisitiza kuwa yeye sio shoga na kusema shutuma ambazo zinatolewa dhidi yake ni sehemu tu ya wapinzani wake kujaribu kutaka kumchafua. Huyu Kanani Banana na mkewe Janet walikuwa na watoto watano na mmoja wa watoto wake alishtakiwa kwa mauaji. Baada ya kusimama na mumewe katika kesi yake bila mafanikio, Bi Banana aliamua kuondoka Zimbabwe na kuelekea huko Uingereza ambako alienda kutafuta hifadhi. Ambapo ikumbukwe kuwa huyu Banana katika utawala wake, Banana aliwahi kutoa suluhisho kwa kufanya mazungumzo tu ambayo yalimaliza ghasia kwa kukiunganisha chama cha ZAPU cha kiongozi wa upinzani Joshua Nkomo na chama cha ZANU-PF ya Mugabe. Sasa kipindi hicho baada ya kesi ya Banana kurindima pamoja na kukutwa na hatia, hii iliharibu kabisa sura ya mwanasiasa ambaye alisifiwa kwa kuvunja mkataba wa umoja wa mwaka 1987, mkataba ambao ulikomesha mauaji ya Matabeleland katika nchi ya Zimbabwe, ambapo kitengo cha jeshi la Mugabe kinalaumiwa sana na mashirika ya kutetea haki za binadamu kwa kuua takriban ya raia wapatao 20,000. Hata hivyo, muda mfupi baadaye, Rais Mugabe alianza hotuba zake za kutangaza chuki dhidi ya wapenzi wa jinsia moja. Kipindi hicho ilikuwa ni mwaka 1995.
Pia mlinzi wa zamani wa rais aliyekuwa anaitwa Jefta Dube alimpiga risasi na kumuua polisi mwenzake aliyemdhihaki kwa kumuita "we mke wa Banana." Mlinzi huyo aliwahi kuwa muhanga wa ukatili wa ushoga, ambapo inasemekana mlinzi huyo aliwahi kuwa muhanga wa ukatili na ushoga wa Banana, hivyo wenzie walimtania. Dube alipatikana na hatia ya mauaji, lakini aliomba kupunguziwa adhabu kwa kujitetea kuwa mara kwa mara alibakwa na Banana. Ilipofika mwezi Mei mwaka 2000, Mahakama Kuu ya Zimbabwe ilimkuta Banana na hatia ya kulawiti na kuidhinisha hukumu yake kwa kulawiti kwa kumfunga jela mwaka mmoja. Aidha, baadaye rais wa Zimbabwe alipokuja kutangaza kifo cha Canaan Banana, rais wa nchi ambaye alikutwa na skendo mbalimbali. Moja kati ya skendo ambayo ilimchafua maisha yake yote ni ile ya kukutwa na hatia ya kuwalawiti watu wake. Basi leo niseme tuishie hapa. Nikushukuru sana kwa kuungana nami leo. Tumeyatizama haya machache kumhusu huyu Rais Banana aliyekutwa na kesi ya ulawiti ndani ya ikulu yake. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Karibu sana siku ya leo. Leo tuishie hapa, tukutane tena hapo kesho kwa simulizi na historia zingine.